KEVOO, wema.
Sema ndugu yangu.
Kama
Njema sana ndugu yangu.
umepoa mwenyewe.
Sasa wewe umeshinda goli sita. Wewe goli sita tokea ligi hii imeanza umezionea kwa nani?
Naomba zimeanza.
Wewe goli sita umezionea kwa nani? Yaani jana aliyekuwa Meja Jenerali Isamuhyo na leo aliyokuwa hapa KMC Complex anaweza akasema ni ligi mbili tofauti. Ya jana ina ushindani, ya leo haina ushindani. Kumbe ni quality ya Yanga. Na huyu Mashujaa wana bahati sana. Kuna Yanga mbili na kuibia siri. Kuna Yanga yenye Engineer Hersi jukwani na kuna Yanga ambayo haina Engineer Hersi jukwani. Hii ya leo ni Yanga ambayo haina Engineer Hersi jukwani. Mashujaa wanapaswa kuishukuru sana hapo. Kama sio Hersi kwenda kwenye AFCON, kwa sababu yule Okela akigeuka hivi akimwangalia Hersi jukwani angefunga leo magoli mawili. Yule Depo angefunga hata hat-trick leo. Lakini kwa sababu Hersi hakuwepo, Mashujaa wameepuka kikombe hicho. Walituchokoza chokoza, haiwezekani soko anaenda Kariakoo, anaona kibango kimeandikwa supu day, anaingia Jangwani kwenda kunywa supu. Anafika anamuuliza Ally Kamwe, mbona kama supu ya vyura? Sasa tumewapa vyura sita, wakachemshe na wao wakati wanaelekea Kigoma kurudi na matokeo hayo, na wao wapate supu njiani.
Bwana huyu Depo alichambuliwa sana kwamba hata moja.
Kuna mchambuzi alisema Depo mpaka anasajiliwa Yanga ana assist moja na goli moja msimu mzima. Sasa huo msimu mzima huko alipotoka kazitumia dakika 10 kuvijibu kwa huko alipotoka. Dakika 10 Depo ana goli na assist. Nipe namba za Kibu Dennis. Nipe namba za Kibu.
Sasa kwa unaenda mbali.
Kacheza mechi 34 na goli moja, tena goli lenyewe hilo rebound. Wewe uogope. Njoo nipe namba za Allan Okello. Hajafunga, haja assist. Kwa takwimu zake za leo, nitajie na takwimu za mchezaji yote wa Simba jana kama unazipata. Yule Budo anapocheza na Okela ni kifo na usingizi. Kwa uzuri ulikuwa jana Meja Jenerali Isamuhyo, ulikuwa unaona hawa watu, na hichi kipigo cha Mashujaa ni katika harakati za kumtafuta mtu. Kuna mtu anatafutwa. Kuna mtu anatafutwa, kuna saba, kuna nane zinakuja, kuna mtu anatafutwa. Elewa, kuna mtu anatafutwa.
Lakini KEVOO sio la kujisifia, wanasema umepiga bomu moto, wa Mashujaa ni timu ya kawaida sana.
Mashujaa kaka sio timu ya kawaida. Kama unalisha, omba friendly match sasa hivi wacheze Mashujaa na Simba. Sasa hivi tunavyoongea wametoka kucheza na Yanga, wamechukua chuma sita. Simba ashindi hiyo mechi, amepata sana Simba sare. Mashujaa sio wabovu kaka, wamekaa na quality kubwa ya Yanga. Mashujaa ni wako wangapi kwenye msimamo? Sasa kaangalia alafu utaniambia ni wabovu. Alafu kawaangalia wale Mtibwa wa Manungu Turiani wako wangapi kwenye msimamo? Alafu uje niambie ubovu wa Mashujaa uko wapi? Kwa nini msisifie quality ya Yanga mnakimbilia kwenye ubovu wa Mashujaa? Yanga ni mgeni kuwafunga watu sita kwenye ligi. Ken Gold ashakufa sita hapa hapa. KMC ashakufa sita hapa hapa. Huyu Mashujaa huyu ambaye mnaona ameporomoka, amekuwa mbovu. Msimu jana amechukua chuma tano la Tanganyika. Kwake amechukua chuma tano kwake. Hapo ndio useme Mashujaa ni mbovu. Yanga ndio nzuri, Mashujaa ndio wabovu. Mpaka maiki zinaanguka hizi sasa.
Kweli maana
Mpaka maiki zinaanguka. Mimi binafsi mimi naumizwa na kauli moja tu. Sisi kama watu wa michezo tujaipenda kauli ya Ahmed Ally.
kwamba
Hauwezi kuwaita tu mashabiki wenye roho ngumu uwanjani. Yaani ligi yetu ilipofika inahitaji mashabiki viwanjani. Nataka nione Namungo akicheza na Mashujaa, uwanja umejaa. Mashujaa wakicheza na Yanga, uwanja umejaa. Yanga akicheza na Simba, Yanga akicheza na Azam, Simba akicheza na Azam, Simba akicheza na Namungo, uwanja ujai. Sasa anatokea tena msemaji ambaye management imemwamini yeye awe idara ya mawasiliano ya mashabiki, kwa sababu kazi ya Ahmed Ally ni kuhabarisha mashabiki.
Lakini
Leo hii unasema mashabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Mimi najua mashabiki wenye roho ngumu wako kwenye mieleka. Hawa kwenye mpira wote wanataka timu zao zishinde. Hakuna shabiki anayetoka nyumbani anakuja uwanjani kuishabikia timu yake ifungwe au itoe. Sasa Ahmed Ally abadilishe kauli na atuombe watu wote radhi, watu tunaopenda mpira. Ligi kila siku tunahangaika kuitangaza, watu wa NBC wanahangaika, bodi ya ligi wanahangaika. Anatokea mtu mmoja tu, msemaji wa timu moja kati ya timu 16 anaita tu mashabiki wenye roho. Wewe timu yao unavyomuona mshabiki nani mwenye roho ngumu? Jana mashabiki mpaka alikuwa anapasha na wachezaji baada ya mechi. Mimi sijaona mashabiki wenye roho ngumu.
wasi wameenda uwanjani jana wenye roho ngumu.
Mashabiki wenye roho ngumu tuko Yanga tu kaka. Mashabiki wa Simba hawana roho ngumu. Wewe tukajiita shabiki una roho ngumu au timu ina mashabiki wenye roho ngumu. Mangungu anaondoka ukumbini, taa zinazimwa, anaibukia anapoibukia, hamuende kumtafuta. Sasa mna roho ngumu au nyewe ni mashabiki wa Simba hawana roho ngumu, ila msemaji wao abadilishe kauli. Hauwezi ukasema mashabiki wenye roho nyepesi wabaki nyumbani. Mpira unahitaji mashabiki ili uendelee kukua. Ligi yetu tunasema ni ya tano sijui ya sita kwa ubora, kwa sababu tunaona watu viwanjani. Ligi ingekuwa inachezwa hamna mashabiki uwanjani, isingekuwa namba sita. Moja ya fakta ya sisi kuwa namba sita kwa ubora ni hawa mashabiki ambao Ahmed Ally anasema eti wenye roho ngumu ndio waje, afu ambao hawana roho ngumu hapa. Na mimi nawakaribisha mashabiki wote ambao hamna roho ngumu wa Simba Siponga.
Kama muwezi kuishabikia Yanga, mje uwanjani hata mumuone kipenzi chenu Zimbwe. Yaani waje hata kwenye mechi za Yanga kumshabikia tu Zimbwe. Washafukuzwa na msemaji sasa. Yaani shabiki yoyote analipa hela yake aje aione timu yake inashinda. Sasa msemaji tu unakuja unataka shabiki mwenye roho ngumu. Kisugu hana roho ngumu. Mandara ndo a few moments later. Yule K Mziwanda ndo ujue anataka nini. Yule wa Gisimba roho yake ngumu iko Instagram. Ahmed Ally ameukosea mpira wa Tanzania.
Sawa, baada ya kuona Yanga hii sasa ndio ile mliokuwa mkihitaji, labda Yanga usajili wa wachezaji hao, kuna kitu wamerudisha Yanga ile ambayo mlikuwa mkihitaji.
Yanga yetu sisi ni hii. Yanga hii isingekuwa na Depu, isingekuwa na Okela na bado tungeweza kushinda. Mimi binafsi ninachofurahia leo, kocha wa Yanga ameonyesha ni kocha ambaye ana imani na kila mchezaji kwenye timu. Leo Barakonte amecheza, Mohamed Damaro, usajili umelipa, huyu hajaja bure kwenye timu ya Yanga. Usajili umelipa.
Yes, kimya kimya.
Kacheza Mudathiri kacheza kafunga, Depu kacheza kafunga kaasisti, Allan Okello amecheza dakika 90. Dakika 90 za Allan Okello ukichukua takwimu zake, takwimu nilikuwa naziangalia hapa Instagram hizi hapa, hizi hapa. Ame create chance mara 4. Ametoa key pass moja ya uhakika. Amepiga shoot off target 2. Amepiga shoot on target moja. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Amefanya Allan Okello kwa dakika 90 tu za mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC. Hii ndio Yanga ambayo tunaitaka. Na hii Yanga huwezi kukaa unaidiscuss imecheza na Mashujaa. Sisi tunaiongelea timu yetu zaidi kuliko Mashujaa. Tutaanza kuichambua Yanga ikicheza dhidi ya Al Ahly pale Alexandria. Mechi nasikia sio Cairo. Tutaidiscuss Yanga dhidi ya Wydad Casablanca, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga dhidi ya Mashujaa wanapitishwa kwenye moto ambao wamepitishwa wapinzani wengi tu ligi kuu.
Baada ya ushindi wa goli 6 inatosha kuwapa confidence kwenda kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Ahly.
Sisi tulikuwa tuna confidence hata kama ile mechi tusingecheza. Sisi Yanga tuna confidence. Timu yetu ya AFCON kaka, Masalanga ametoka AFCON. Djigui Diarra ametoka AFCON. Dickson Job ametoka AFCON. Ibrahim Bacca ametoka AFCON. Super Nondo kapteni Mwamnyeto ametoka AFCON. Prince Dube ametoka AFCON. Allan Okello ametoka AFCON. Wewe uogopi? Yaani wachezaji Al Ahly wana wachezaji wangapi AFCON? Wanafika 10. Sisi Yanga tuna wachezaji 7 wametoka AFCON. Tutakaa tunamwaza Al Ahly. Sasa hizi Yanga haina home wala away. Al Ahly kama unamuona ni mpinzani mgumu ni wewe. Sisi tunaenda kutafuta matokeo Alexandria, Guantanamo Bay, kila mtu atakuja atapokea tu kipigo cha